Yule dada dukani hapo. Duka la dawa pale wanaume.
Kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ubatizo wa Bwana ndio tunafunga kipindi cha kuzaliwa Bwana. Mungu anamtawaza mtumishi wake Yesu kutoka Nazareti aweze kuanza safari ya ukombozi. Anajazwa Roho Mtakatifu. Nasi tulipobatizwa tulikuwa tumekuwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sio watu tu ambao wana madaraja au wachungaji au manabii au watu wanafanya miujiza. Hapana. Yeyote aliyebatizwa kwa jina la Yesu na amejitoa kwa ajili ya Yesu ni mtumishi wa Bwana. Mwambie mwenzako, wewe ni mtumishi wa Bwana. Na mwenzako aseme amen. Tumshangilie Bwana. Tusisahau kumshukuru Mungu tunapoanza ibada kwa neema tuliyopata maeneo yote.
Kipindi mvua tuliomba sana, tulilia, tukapata mvua. Tukipata tukiwa tunajua kushukuru. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tutapiga makofi matatu. Ngoja ngoja ngoja. Tutapiga makofi makubwa ndio Bwana, tutashangilia hapa tumpigie makofi moja, mbili, tatu. Si anafurahi tukimshukuru na atatupa zaidi. Basi tuendelee kupokea neema, tujute dhambi zetu.
Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye uwezo, mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Kiongozi yeyote mzuri anakuwa karibu na watu anaowaongoza, sio kiongozi ukaa ofisini wa kungojea watu wamfuate muda wote, sio mtu kupelekewa maneno kila wakati. Hajui watu wanakula nini, wanavaa nini, wanapata shida gani, wanaugua namna gani, wanatibiwa namna gani. Hajui vijana wanavyohangaika huko barabarani mtaani. Miaka ya 80 baada ya vita na Uganda na Idi Amin, bidhaa ziliharibika sana madukani, zikawa zinauzwa kwa kificho, kwa gharama kubwa, kwa bei kubwa. Rais Mwalimu Nyerere alitoka Ikulu akawaaga vijana wake, akamwambia kijana, hebu nichukue kwenye gari hii ambayo haina alama za pekee za Ikulu. Akamwambia uwe peke yako, nichukue. Unaenda wapi mzee? Na vijana wake wale walinzi wanamuuliza, mzee wapi unakwenda? Sema nyinyi msinifuate mimi. Akamwambia dereva twende twende, akampeleka huko, amevaa nguo za kawaida na ameshika likofia lake lile lipana, tunaitaga Mungu sinione. Alipofika mtaani sehemu fulani, akamwambia kijana, wewe baki hapo. Mzee unaenda wapi? Ah, baki hapo. Anaenda kwenye maduka kule mtaani wanakojipanga foleni ndefu ya watu zaidi ya 100 wanangoja kuuziwa sukari kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Akaingia kwenye mstari kule nyuma, akavaa ile Mungu usinione. Anakwenda, wanasikia wanavyoongea, wanavyo nchi hii bwana ngumu bwana, Tanzania hii bwana, Nyerere huyu sijui. Anasikiliza hivi. Mstari unasogea polepole, wanaambia wewe kazee na wewe twende basi tusogee, fanya haraka. Wanamsukuma. Anakwenda, ah samahani basi, wanakwenda. Amefika mpaka zamu yake, amenunua sukari, akaondoka, akarudi kwa Mama Maria nyumbani. Akaona hali halisi ya wananchi, sio ya kuambiwa. Akaonja machungu tena, hata akasemwa vibaya, akasikia wanavyomsema, akasikia watu wanavyotukana serikali, wanavyoilalamikia serikali, akaelewa, akaonja machungu ya watu. Kiongozi anayejua machungu ya watu, huyo ndio ataongoza vizuri. Ndio maana Yesu anatoka Nazareti baada ya miaka 30, hajulikani, kwa makusudi anakwenda kubatizwa na Yohane Mbatizaji. Na walikuwa wanabatizwa ni kina nani? Waisraeli waliosikia sauti ya Mungu, wakawa wanaungama dhambi zao pale kwenye maji, alafu anawazamisha kwenye maji. Sisi wote tunamwagiwa tu chini kidogo, wenzetu huwa wanazamisha kabisa, alafu anaibuka hivi kwenye mto Yordani. Akajiunga na msafara wa watu wenye mizigo, wa watu wanyonge, wa watu wanaokiri kwamba wao ni wenye dhambi. Akajiunga na msafara wa watu wanaokiri kwamba Mungu anatupenda, tuache dhambi, tunamrudia Mungu. Akawa mkosefu kati ya wakosefu, akawa mdhambi kati ya wenye dhambi, akapata harufu ile, akajiunga kwenye msafara wa maisha ya watu hao, akawa mmoja wao.
ili awatoe kwenye dhambi. Huyo ndio kiongozi wetu, mwokozi wetu, sio kiongozi ambaye anakuja na kelele. Hana kelele. Tunaambiwa na Isaya, hatapiga kelele, hata kuwa na wasindikizaji na waimba mapambio na wapambe na warembo na mabausa. Hana. Haji kama alivyosema Yohani, na moto kuja kuunguza wale ambao ni wakorofi. Haji kuangamiza wakorofi wenye dhambi, anakuja kuishi nao na kuwaokoa. Ni kama rais alivyotoka Ikulu akaenda mtaani akaonja adha zote za wananchi. Huyu hata akiongea kitu wanamsikiliza, na akaongea kitu ambacho kina maana. Basi kiongozi huyo Yesu ndiye anayekuwa kielelezo cha wote, au ni kiongozi katika siasa au katika dini au katika biashara, hata katika uchumi. Anayejali watu, huyo ndio anabarikiwa, ndiye anayefanikiwa. Haijalishi una akili kiasi gani, umetoka ukoo gani, una vipaji vya aina gani, utaweza kuwasaidia watu na utabarikiwa kwa sababu umejitoa kwa ajili yao. Yesu akaanza kutembea mitaani, nakuta wenye dhambi, watoza ushuru, makahaba, wakoma, vilema, vipofu, wale ambao ni takataka katika jamii, akawa nao. Kama unataka kuelewa umaskini, kaa na maskini. Kama unataka kuonja shida za familia nyingine, nenda kwenye familia ile, sio unasoma kwenye Facebook. Haitoshi. Kwanza kwenye mitandao ya kijamii watu wanajiweka wazuri tu, wanapendeza, hata kama mkate hana, mboga hana, hela hana, kitanda hana. Kuna vijana wengi, hata wasichana wengi, hata sufuria hana ya kupikia chai, lakini amekaa namna hii, unafikiri sijui ni mtoto wa mfalme. Hata kikombe cha chai hana. Wengine hata kitanda hana, anakolala anajua mwenyewe, lakini picha kwenye Facebook. Wacha maisha ya kuigiza, maisha sio halisi. Mimi nimeingia maeneo mbalimbali, ninaelewa hasa kwa wanafunzi wangu, nawafuata mpaka wanapokaa. Kuna mmoja nikuta hata kitanda hana, unalala wapi? Unalala hapa chini. Ah, nimeelewa sasa. Ninapokufundisha kule shuleni najua unakotoka. Akiniambia shuleni kwamba father, mimi sina ada, ninaelewa. Hata kitanda hana, sababu kitanda ni hela nyingi. Kwa hiyo kiongozi ni yule ambaye anajitoa kwa ajili ya watu, na ukijitoa kwa ajili ya watu, Roho Mtakatifu atakuwa na wewe, vinginevyo utakuwa na Roho Mtakakitu. Una Roho Mtakakitu, una Roho mtaka madaraka, mtaka cheo, mtaka mali, mtaka sifa, mtaka anasa na fahari. Roho huyo yupo kila wakati, kila mahali, hata kwa watoto wetu. Unakuta mtoto anapoongea kipaimara anasahau sakramenti, anaanza kuangalia atakavyopendeza, alafu anamwangalia mwenye kamera yule, akili yake yote inahamia kule. Sakramenti haina maana kwake, anasema padri, maliza haraka tuende huko sisi. Ndio roho huyo mtaka kitu. Mtoto apigwe picha aonekane na nini. Ndio tunavyowalea watoto wetu hivyo, tunawaharibu bila kuona, bila kuelewa. Kesho mtoto huyu kazi hana, hawezi kuolewa, hawezi kuoa, hana kitanda, hana sufuria, yuko peke yake analia. Tumemwekea msingi gani? Tumemharibu. Kama unatumikia watu, Neema za Mungu utaziona. Lakini kama unatumikia tumbo lako kama kina Sabaya na wengine sitaki kuwataja, utaenda utaanguka mahali, utaipata. Roho akamshukia, manake ni mtumishi wa Mungu, anaishi kwa kufuata wema, ukweli, haki, upole, unyenyekevu, huruma, sio ubabe, ukorofi, mabavu, kuabudiwa na kutukuzwa. Ndivyo atakavyomtumikia Mungu. Na wewe na mimi ni hivyo. Tuombe neema ya kuwa watumishi wa Mungu namna hiyo. Na nimesema tangu mwanzo, kila mmoja wetu kwa jina la Yesu ni mtumishi wa Bwana. Maria akasema ndimi mtumishi wa Bwana. Kwani Maria alipakwa mafuta? Alikuwa kuhani, alikuwa mchungaji, alikuwa nabii, alikuwa mzee wa upako au mama wa upako, alikuwa zamaridi? Hata msichana tu maskini kutoka Nazareti anasema ndimi mtumishi wa Bwana. Popote ulipo, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye shughuli unayoifanya, mtumikie Bwana, nawe utaona nguvu ya Mungu, baraka za Mungu zitakuandama popote. Tumsifu Yesu Kristo. Nimerudi kwa ajili ya nasadiki. Leo tutapiga magoti kwa mara ya mwisho kufunga kipindi cha kuzaliwa Bwana. Tusimame. Na sadiki kwa Mungu mmoja, muumba mbingu na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Basi tupiga magoti mpaka atakaposema akawa mwanadamu, tulia hapo. Akatwaa mwili Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Tulia hapo, bado tumalize kusulubiwa. Akawa mwanadamu, kama ni umaskini, kama ni unyonge, kama ni shida za binadamu, akazionja. Simame. Akasulubiwa kwa ajili yetu kwa ajili ya maana akafa na akakaa kuume kwa Baba, akakuja tena kwa wafu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Maombi. Mpendwa, tumuombe mkombozi wetu. Ndugu wapendwa, tumuombe mkombozi wetu aliyeomba yeye mwenyewe abatizwe na Yohane Mbatizaji mtoni Yordani, ili tujazwe nguvu ya kumtumikia Mungu hapa duniani katika nyanja zote.
Tusaidie na sisi Wakristo tuwe na masikio ya kusikiliza sauti yako pale unaposema nasi, ee Bwana. Ee Mungu Mwenyezi, tunawaombea wote wenye shida mbalimbali kama yatima, wajane, wagane, wakimbizi, wagonjwa wote walioko majumbani na hospitalini. Ee Mungu Baba, uwakumbuke katika mateso na taabu wanazokutana nazo, uwape uvumilivu na matumaini siku zote za maisha yao. Ee Bwana. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea vijana wote katika parokia yetu na hasa vijana wa kigango cha Mafinga. Tunawaleta wote wanaoishi kwenye ndoa bila masakramenti. Ee Mungu, wasaidie kwa mwaka huu 2022 waweze kufunga ndoa. Ee Bwana. Ee Mungu Mwenyezi, tunaliombea jimbo letu tarajiwa la Mafinga na parokia zote mbili, Sabasaba na Kinyanambo. Pia uwabariki wafadhili wetu, nasi uzibariki kazi za mikono yetu. Ee Bwana. Ee Mungu Baba, tunawaleta kwako.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki kukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ulianzisha ubatizo mpya katika mto wa Yordani kwa ishara za ajabu. Kwa sauti iliyotoka mbinguni ukataka watu wasadiki kwamba neno wako anakaa kati yao. Tena wakati Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake kama hua, ukataka ijulikane kwamba Kristo mtumishi wako amepakwa mafuta ya furaha na kutumwa kuwahubiri maskini Injili. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu na kukutukuza siku zote hapa duniani tukisema bila mwisho. Katika Kristo mbingu zimefunguka, Mungu na wanadamu wako pamoja. Mungu akileta upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tunasali sala ya Ekaristi ya pili ya upatanisho. Kwa hiyo ee Baba Mwenyezi, tunakuhimidi kwa ajili ya Yesu Kristo mwanao aliyekuja kwa jina lako. Yeye ndiye neno awaletaye wokovu wanadamu, mkono unaokaribisha wakosefu, njia inayotuletea amani yako. Wakati sisi tulipojitenga mbali nawe kwa sababu ya dhambi zetu, wewe Bwana uliturudisha kwenye upatanisho. Hivyo kwa kuongokea wewe, sisi nasi tupate kupendana kwa njia ya mwanao aliyetoa afe kwa ajili yetu. Na sasa tunapoadhimisha upatanisho tulioletewa na Kristo, tunakusihi vitakatifuze vipaji hivi kwa kushushia Roho wako, ili viwe mwili na damu ya mwanao ambaye anatimiza amri yake kwa kuadhimisha mafumbo Na yeye mwenyewe alipokaribia kutoa uhai wake ili atukomboe sisi, akiwa mezani alitoa mkate mkononi mwake na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo jioni ile ile alitoa kikombe cha baraka mikononi mwake na akikushukuru tena kwa rehema yako, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea sadaka ya upatanisho kamili aliyotuachia kama amana ya upendo wake, na ambayo wewe mwenyewe ulituhurimia. Ee Baba uliye mtakatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu utupokee sisi pia pamoja na mwanao, na katika karamu hii iletayo wokovu ukubali kutujalia Roho wako, ili ayaondoe yote yanayotutenganisha sisi kwa sisi. Yeye alifanye kanisa lako kuwa ishara ya umoja na chombo cha amani yako kati ya watu wote, na kutudumisha sisi katika ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisio na Karel Ruhindukwa na maaskofu wote na taifa lako lote. Kama vile ulivyotukusanya sasa kwenye meza ya mwanao, hali kadhalika utukusanye pamoja na Bikira Maria mama mtukufu wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote, pamoja na ndugu zetu na wanadamu wa kila kabila na lugha waliofariki wakiwa na urafiki nawe. Utujalie tujumuike nao kwenye karamu ya umoja wa milele katika mbingu mpya na dunia mpya, unapoangaza utimilifu wa amani yako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Baada ya sala hii tunasema amina na kusimama. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tumefunuliwa na Yesu kumuita Mungu Baba, sio jeuri, sio polisi, sio hakimu. Baba mpole, mvumilivu kwa watoto wake, anayewajali hata wakifyatuka, hata wakikengeuka bado anawapenda, hata wakiwa gerezani. Huyu ndio anasema mnaposali semeni Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotarajia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi tuambiane katika amani ya Kristo, tumtumikie Bwana. Naye mwingine anajibu amina.
Wote wanaoalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sisi uliotushibisha mapaji matakatifu, tunakuomba sana rehema yako tupate kumsikiliza kwa imani mwanao wa pekee, tuweze kweli kuitwa na kuwa wanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Aombe neema ya Mungu pale alipo, katika shughuli anayoifanya, katika kazi aliyonayo, katika jukumu alilonalo, aweze kumtumikia Bwana. Kwa mtaji huo utabarikiwa na Mungu. Kama umejitoa kumtumikia Mungu kwa shughuli yako, utabarikiwa.